Na mtazamaji wa Manara TV, baada ya kuzungumza na wananchi wa jimbo la Fuoni ambao wamepoteza mgombea ubunge kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi, Manara TV tumefunga safari mpaka zilipo ofisi za Chama cha Mapinduzi hapa visiwani Zanzibar, na tumekutana na katibu mwenezi wa Chama cha Mapinduzi hapa, namzungumzia Hamisi Mbeto. Tupo naye hapa atupitishe kwenye mawili matatu. Kwanza kabisa tuambie kama chama umepokeaje msiba huu? Habari za wakati huu?
Habari nzuri, habari za Manara TV.
Sisi tuko vizuri kabisa. Kwanza kabisa nikupe pole kwa msiba huu mzito kama chama.
Tumepoa, lakini kazi ya Mungu haina makosa. Tunajijua tukija duniani, si kwa kuondoka tujue tunaondoka muda gani.
Sawa sawa. Kwanza tunatamani tuambie Abasi aliugua kwa kipindi gani, na nyinyi kama chama mlikuwa mna taarifa za kuugua kwake, na kwa sababu mlimpitisha kugombea nafasi ya ubunge kwa jimbo la Fuoni, lakini pia tuambie jinsi ambavyo kama chama mmeupokea msiba huu.
Kwanza tumeupokea msiba huu kwa mshtuko, kama mnavyofahamu kwamba tarehe 24 tulikuwa tuna mkutano wa kampeni kule kisiwani Pemba, mkoa wa Kusini Pemba, wilaya ya Mkoani, katika viwanja vya Makombeni. Tumemaliza mkutano wetu pale, baadaye tukawa na kikao cha tathmini na mgombea wetu, tukamaliza kama around ya saa 3 hivi na kitu. Tukatoka pale tukarudi kwenye maeneo yetu kupumzika. Tukapata majira ya saa 8 tukapata taarifa ya msiba ambapo umetushtua kidogo. Of course tulikuwa tuna taarifa kama wiki moja alikuwa amelazwa, alikuwa na matatizo kidogo ya kiafya. Basi baada ya kupata taarifa ile sasa ikabidi ikumbukwe siku ya pili tulikuwa tuna tukio kubwa la Mheshimiwa Rais kukabidhi site kwa ujenzi wa airport ya Pemba pamoja na barabara ya kutoka Chake kwenda Mkoani yenye kilomita 43.5. Ikabidi zoezi lile alifanya makamu wa pili kwa niaba ya Mheshimiwa Rais. Tukaanza utaratibu wa kurudi huku ili kuja kushughulikia masuala ya mazishi, ikiwa Rais Mwinyi ni sehemu ya familia na ni ndugu wa karibu anomfuata Mheshimiwa marehemu Abbas Ali Hassan Mwinyi. Kwa maana msiba ule tumeupata kwa mshtuko, kwa sababu Mheshimiwa Abbas alikuwa ni mbunge aliyemaliza kipindi chake cha kwanza cha miaka 5 kuanzia 20 mpaka 25, lakini pia kwa kazi nzuri aliyofanya kwa wananchi wa Fuoni na ukaribu wake na wananchi wa Fuoni wakampa ridhaa tena na chama kikemteua. Wakati tunakwenda kwenye mchakato hii alikuwa ni mzima tu, yuko vizuri tu, wala alikuwa hana tatizo lolote la kiafya. Kwa maana hiyo basi, na bahati nzuri mimi ndo nilikwenda kuzindua kampeni za jimbo la Fuoni. Siku ile ambayo nilienda kuzindua ndo alianza kuumwa, hakuhudhuria siku ya uzinduzi, lakini tulizungumza wakati kwa hospitali kwamba Mheshimiwa Mwenezi, mimi sitohudhuria katika uzinduzi, lakini na sababu 1 2 3, na tulielewana na taarifa zilikuwa hatuna mashaka. Binadamu kuumwa jambo la kawaida, tukaona jambo la kawaida. Basi baada ya kupata hizo taarifa za kifo tumerudi kama chama sasa, tukakaa, ukizingatia kwamba yeye yule ni mbunge aliyomaliza muda wake, lakini pia ni mgombea katika chama chetu. Kwa maana hiyo tukafika nyumbani kwa mzee wetu Mzee Ali Hassan Mwinyi, ambapo ndo shughuli zake za kumwandaa, na ataondokea pale nyumbani kwa babake ili kuelekea kwenye msikiti mkubwa tunaita Zinjibar, na atasaliwa pale baada ya sala ya Ijumaa, atasaliwa sala ya maiti, na tutaondoka pale mazizini kwenye msikiti wa Zinjibar ambao maarufu unaitwa msikiti wa Gabusi kuelekea kwenye makaburi ya familia Mangapwani, na kule atasaliwa kwa wananchi wa kule Mangapwani kwao nyumbani, na baadaye tutamzika, na tutamzika kwa heshima zote za chama, ambapo kama ufahamu huyu ni mbunge mteule, basi atazikwa kwa heshima zote za Chama cha Mapinduzi.